Yes, mambo vipi? Klabu ya Simba leo imekutana kufanya mkutano. Mkutano wao wameufanya ukihusisha upande wa mwekezaji Mo Dewji na upande wa wanachama Murtaza Mangungu. Wamekutana, kuna mambo walienda kwa discuss. Jambo la kwanza ambalo wameenda kudiskasi na kulipatia mwafaka, mapato na matumizi yaliyotumika msimu mzima ulioisha. Mapato na matumizi ya msimu mzima ulioisha. Je, wametumia kiasi gani? Wamepata kiasi gani? Hiki kitu cha kwanza. Kitu cha pili, wamekwenda kukaa kikao kwa ajili ya kujipanga kuanza kufanya usajili. Kuanza kufanya usajili. Yaani wamekutana bana, tushatuma ofa tofauti tofauti kwa wachezaji wengi wa wai wa wai, kwa maana tukaeni chini, tutenge bajeti, tujue msimu huu tunakuwa na bajeti ya kiasi fulani kwa ajili ya wachezaji wangapi. Walikutana. Mangungu alitoa nafasi kubwa sana ya kuongea, kwa sababu zipo rumors nje wanasema Mangungu hapati nafasi ya kuongea chochote kwenye mkutano. Yeye ni mfungwa mkutano na mfunga mkutano. Sasa Mangungu safari hii kapewa gepu la kuongea, kamwagika yote. Sababu ya tatu ya kikao ni njia gani tufanye ili msimu unaokuja tupate makombe. Unajua wengi sana wanaamini kwamba makombe yanapatikana kwenye kusajili wachezaji peke yake kwa mpira wa kibongobongo wa Afrika. No, kuna mambo mengi. Kuwa sawa na wanachama, kuwa sawa na nani bench, nani kamati ya ufundi, kuwa sawa kila kitu, mpaka na washabiki kuwa nao sawa. Hiyo lingine. Lakini kubwa zaidi wanaenda kujadili jinsi gani watamkabili mtani wao. Unajua ugomvi wa Simba na Yanga, ukisikia mpaka viongozi wamegombana, basi sababu kubwa ni kupoteza dhidi ya mtani. Kupoteza dhidi ya mtani. Mimi naamini Simba tuchukulia angemfunga Yanga hata kama asingepata ubingwa, mimi na uhakika Simba angekuwa moyo wake kidogo afadhali kuliko kafungwa na kombe hajachukua. Kwa maana hivi ndio vitu ambavyo wameenda kuvidiscuss na kuvipatia majibu. Kikao kilikaa kwa muda mwingi, masaa 6 wa discuss. Lakini madhaifu niliyoyaona ni kwamba viongozi wa Simba, wanachama wao na washabiki wao ndio wanaona wana matatizo. Lakini kwa nini wameitana tena wale wale kudiscuss kuhusu timu? Kwa nini wasiite wanachama wa Simba wakakaa chini wakadiskasi tufanye vipi, tufanye vipi? Wao wamekaa wenyewe tena wamediskasi, wakati huko wanachama hawana imani nao viongozi, akiwemo Mangungu. Ni vitu ambavyo vinafikirisha. Yaani viongozi wa Simba, mashabiki wa Simba wanapambana huku kwamba Mangungu hatumtaki, yeye Mangungu ndio anaitisha mkutano na viongozi wake wanakaa, maana yake huyu moja kwa moja bado anataka kuendelea kuwa kiongozi, wakati huko washabiki na wanachama hawana imani naye. Hivi ni vitu vya kufikirisha. Nilifikiri kwa kipindi hiki kigumu ndio wawe karibu na wanachama wao, wawabembeleze bembeleze wanachama wao waendelee kuongoza timu. Lakini sasa naona kwenye kipindi hiki kigumu ndio wanakaa wao kama wanadiscuss na kuendelea bado kwenye timu. Kwa maana hiyo ni vitu vya kufikirisha. Lakini ndio hivyo, kikao kimefanyika kudiscuss hayo mambo na mwafaka wake ushapatikana. Kwa maana tuwasubiri Simba tuone sajili watazosajili za msimu huu unaokuja zitakuwa vipi.